Kwa majina naitwa Mahad Yahya Ali. Ni mfanyakazi katika branch ya Mbeya katika kampuni yetu ya Mainland Farmer Center. Maonyesho kwanza, wadau wameyapokea vizuri, japokuwa kulitokea changamoto kidogo mwanzoni, lakini walipokuja kupewa fursa kwamba maonyesho yapo, basi wadau wamejihusisha, na kama tunavyoona watu kila leo wanazidi kuongezeka, na pia kwa sisi ambao tunajitahidi kuuza pia tunapata wateja wengi na kila siku mauzo yanaongezeka zaidi.
Na labda tukianzia hapo, Mainland Farmers Center ni wakina nani?
Kwanza Mainland Farmer Center ni kampuni ambayo imezaliwa kutoka katika kampuni mbili. Kuna kampuni inaitwa Farmbase na kuna kampuni inaitwa Farmer Center. Hizi ndo zimekuja kuizalisha Mainland Farmer Center. Kwamba hizi kampuni ziko tatu. Kampuni ya Farmbase inajihusisha na utengenezaji wa sumu, alafu kampuni ya Farmer Center inajihusisha na utengenezaji wa madawa, yani I mean kwamba antibiotics kwa upande wa kilimo na mifugo. Sasa katika kampuni ya Mainland sisi tumejikita zaidi katika vifaa tofauti tofauti vya kuweza kusaidia ufugaji wa kisasa na kilimo cha kisasa.
Okay, sawa. Tukianzia hapo, wadau wenu hasa ni watu gani na wana vitu gani ambavyo wanaweza wakanufaika kutoka kwenu hasa katika kuinua sekta ya kilimo na mifugo?
Sisi kama tunavyojiita Mainland Farmer Center, maana yake sisi tumejikita katika pande zote mbili, upande wa kilimo na upande wa mifugo. Japokuwa ni kampuni bado ni changa, ila tunategemea makubwa. Mwanzo tulivyoanza sio na sasa hivi tulivyo. Tulianza na bidhaa chache, lakini sasa hivi tuna bidhaa nyingi na bado tunaendelea kusikiliza wateja wetu na wadau wetu kujua ni bidhaa gani zinahitajika mjini na kwa ajili ya kuweza kufanikisha kuwafikia kwa urahisi.
Labda kwa mkulima ambaye anataka kuwatumia nyinyi, ni kitu gani anaweza kutarajia kutoka kwenu katika kukuza kilimo chake?
Kwanza sisi hatuuzi bidhaa, sisi tunauza solution. Sawa, kwa sababu tungesema sisi tunauza bidhaa manake ingekuwa tu kama makampuni mengine. Sisi tunauza solution. That's why tulivyoanza sisi mfano kutengeneza drinker na feeder, tumekuja kuona kwamba changamoto bado ipo. Mifugo hasa kuku wanaendelea kupata maambukizo japokuwa wanatumia vifaa katika sehemu moja. Nini solution? Solution ni kwamba kama ni kuku wakubwa tukawatengenezea mainland stand kwa ajili ya kuweka hizo feeder na drinkers, ili hata kama kuku wakiwa wana chakula ni tabia yao isiweze kuchafua yale mazingira, kuchafua vile vyakula. Kwa hiyo hata kama kuku ameweza kujisaidia, manake hatutegemei tena kile kinyesi kiweze kuingia tena kwenye chakula na yeye akikila, manake hapo kama kuna ugonjwa utawapata wote. Kwa hiyo sisi Mainland kikubwa tulichojikita sisi ni kutafuta solution kwa wadau wetu wa kilimo na mifugo.
Na mkulima akitaka kuwapata anawapateje?
Sisi tupo Tanzania nzima, tuna branchi 9. Tuna branchi Zanzibar, tuna branchi Morogoro, tuna branchi Arusha, tuna branchi Kigoma, tuna branchi Tabora, tuna branchi Mbeya na sehemu nyingine. Lakini mfano wewe uko Songea, branchi hatuna, lakini sisi tulichojikita zaidi ni kwamba tumehakikisha katika kila branchi ina ruti zake, ruti za kuwafikia wateja wote waliopo nyanda za Tanzania zote, aidha nyanda za juu kaskazini au kusini.
Okay, nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.